Is going to be with those leaders in military choppers, blowing dust and wind to hungry population with no water and food. I would like to ask him to carry food and water for the people of Northern Kenya.
Hello, welcome to NAMISI MSWAHILI YouTube channel. Of course, hapa ndio tunazungumza masuala ya kisiasa, nini kina happen ndani ya of course taifa la Kenya kuhusiana na current affairs na siasa. Na leo hii tuzungumze pia kuhusiana na naibu wa rais ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye amezungumza na wanahabari leo hii, of course one day to tour yake Rais William Ruto kule Northern Kenya. Of course rais amekuwa akizunguka maeneo tofauti nchini wakati ambapo anatoa zile fedha za Nyota Fund ama Nyota Program kwa vijana katika kaunti tofauti tofauti. Of course pia kisiasa ni kwamba ni kampeni hizo ambapo anaendelea kuipigia debe serikali ya Kenya Kwanza ipate mhula mwingine endapo tutaingia kwenye uchaguzi mwaka 2027. Na of course huyo alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika mazungumzo yake amemkumbusha rais kwamba wale ambao anaenda kuwaona wapo njaa, hawana maji, hawana miundombinu ambayo inahitajika katika kuleta usawa ndani ya taifa la Kenya ukilinganisha maeneo mengine na maeneo ya Northern Kenya kaskazini kule. Of course watu wanapitia tabu sana kulingana na video na experience ambayo tumeiona pia kupitia kwa watu ambao wamekuwa huko. Tuna marafiki, tuna wenzetu ambao wako huko pia maeneo hayo, na tunavyozungumza ni kwamba kule kunahitajika mtu ambaye anaweza sound the alarm, na beyond sounding the alarm pia kuwe na programs ambazo ni za muhimu sana ambazo zinaweza saidia katika kurekebisha hali, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi masuala ya ukame, of course serikali inafahamu hilo kwamba ukame umetangazwa na kwamba mwaka huu kuna maeneo ambayo yanaendelea kupitia shida tayari. Tumeona mifugo ikiuzwa kwa bei ya kutupa ili watu waweze kupata hela za kuweza kujikimu kimaisha. Of course hakuna maji, hakuna rasilimali ambazo zinaweza saidia watu kutoka maeneo hayo ya kaskazini, na Rigathi Gachagua ametaja hayo miongoni tu mwa issues nyingine tu ambazo zina affect watu wa kule. Kwa hiyo amemtayarisha rais kwamba unapoenda kule kuvisit na pengine kujipigia debe kwa watu wale ama wakazi wa huko, ukumbuke kwamba watu hao hawana rasilimali, wako njaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kauli za Rigathi Gachagua miongoni tu mwa siasa. Pia ametaja masuala mengine ambayo tutazungumza baadaye, lakini la muhimu ni hili ambalo ametumia nafasi hii one day before the tour, the northern tour for President Ruto, just to remind him that the people who are in the northern Kenya are in need and they require urgent assistance for development na mambo mengine. Of course nimeona comment za watu wengi wakitaja kwamba Rigathi tangu aanze kuzungumzia masuala ya Northern Kenya ni kama alitumwa, kwa sababu ilihitajika kuwe na mtu ambaye anaweza zungumza masuala haya. Of course sio kila wakati tu kwamba serikali za ugatuzi zimepewa nafasi fulani ya kuweza kufanya maendeleo katika maeneo yao, lakini bado kuna issues za kuomba, kutelekezwa, hakuna shule, hakuna nini, yani inakuwa ni tabu sana kwa wakazi. Of course hao ndio the first employer ama the biggest boss wa politician ni mwananchi, na ni hilo ni jambo ambalo lazima tuendelee kukumbushana katika masuala haya tunapozungumza masuala ya kisiasa. Of course Afrika, sio Kenya tu but Afrika nzima lazima tukumbuke hilo. Mimi naitwa NAMISI MSWAHILI, niachia comment kuhusiana na hii kwamba ukaribu ama the effect ya hii press conference ambayo ameifanya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa akimkumbusha Rais Ruto kuhusiana na masuala hayo ambayo nimeyataja. Niachie comment kwenye comment section na mimi nitakuwa nafuatilia tu kujua hisia zako ni zipi. Mimi naitwa NAMISI MSWAHILI, hadi wakati mwingine, kwaheri.
All the maize and all the beans and rice, blankets, food and non-food items Being used in central Kenya, in Nyandarua, in Kiambu, in Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, to campaign. He should take those foods and non-food items. I found yesterday in Nyandarua trucks of blankets, trucks of rice and beans being taken to people who have food, who have potatoes, who have carrots. This food is required in northern Kenya.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.